Ubaidullah anasema si jina lilotegemewa sana kwenye siasa hizi. Ni kwa jicho la siasa, uteuzi wa Asha Rose Migiro unatuma ujumbe gani?
Kwanza sasa hivi katika Chama cha Mapinduzi inaonekana hivi kidogo kama kuna wanachama ambao wanasigana na wana mitazamo tofauti. Kwa tafsiri nyingine, hasa kipindi kama hichi ukimaliza pia na uchaguzi na hasa kama hizi nafasi za kwenda serikalini, unaona kunaweza kukawa kuna makundi makundi. Sasa Asha Rose Migiro binafsi yake ni mtu ambaye hakuwemo kwenye hii mivutano vutano na mambo mengine haya makundi. Kwa hivyo anaweza kuwa tiba ya kuwaunganisha wana CCM. Lakini Asha Rose Migiro ana experience kubwa sana ya kuwa kiongozi katika serikali, katika jumuiya za kimataifa, amewekwa mpaka kuwa naibu katibu mkuu wa UN. Pamoja na yote hayo, amewahi kugombea kama alivyosema Abdalla hapo, mpaka kwenye nafasi akaingia kwenye tatu bora katika kutafuta nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini always amekuwa na play low profile. Huwezi kumsikia kwenye makeke makeke, maneno maneno, magomvi magomvi, sitafahamu za hapa na pale. Anajitokeza pale anapotakiwa kutoka. Lakini watu wengi wajue kitu kingine. Nafasi ya katibu mkuu jamani, si nafasi ya kisiasa. Ni nafasi ya kiutendaji. Huyu ndio injini ya chama. Sasa watu kama wanatazama kuteuliwa mtu kwa sababu za kisiasa, taasisi yoyote mtendaji wake mkuu ukimteua kwa sababu za kisiasa, unaiandaa taasisi hiyo kufanya nini? Kufeli. Asha Rose Migiro ana huo uzoefu. Amekuwa mpaka naibu katibu mkuu wa United Nations, amekuwa waziri katika wizara tofauti, ana uzoefu wa kufanya kazi za kiutendaji serikalini, hali kadhalika kwenye chama.
Sawa sawa.